Basi karibu sana katika moja ya kigongo kikali sana, inaitwa Game of Love. Moja kati ya picha ambayo utaipenda sana, anza kuifuatilia. Ikiwa ndio kwanza episode ya kwanza, basi chuma kinaanzia porini usiku wa manane, kukiwa na vita kali sana ya mavampire. Huyu anaitwa George Spencer, ameishi zaidi ya miaka 200. Wakati huo tunakwenda mpaka basi mahala fulani palikuwa na kanisa, ukiwa ni usiku mnene, tunakutana na Roy.
約章第三
George alikuwa akimpatia maelekezo vampire ambaye amedumu na kuishi miaka mingi, anaitwa John.
相處相干，我哋嘅你應該好清楚。
Anamwambia, nataka uelewe vizuri sheria zetu, unapozivunja basi unatengeneza vita.
批評 約章訂立者。
Anamwambia kulingana na makubaliano yetu na kulingana na jinsi ambavyo nimeachiwa madaraka na Nicole, hairuhusiwi kuwa adui na binadamu au kuwaua binadamu. Ukifanya hivyo hata mimi nakuwa adui yako. Ule usiku ulikuwa ni usiku wa kutunishiana misuli. Kule kanisani Roy anapata taarifa moja kwa moja, na basi alianza safari kuja huku porini. Wakati huo basi Roy akiwa ndio ametia timu katika eneo ambalo palikuwa na vita hii kali, anaingia na kuanza kuutupa mkono hatari hatari.
Sorry，我嚟遲咗。
Anamwambia George Spencer, samahani sana ya kwamba nimechelewa. Huyu anaitwa Roy Thackeray. Kwa hiyo huyu ndio kijana ambaye umekuwa ukimtrain, sio?
佢嘅能力。
Sio tu kumtrain, huyu ni nusu binadamu nusu vampire, lakini ana uwezo kuliko wewe. Tazama sasa jinsi Roy alivyokuwa na uwezo wa ajabu. Alikuwa akipambana na John Dudley, vampire ambaye ameishi miaka mingi sana na vampire ambaye amekuwa adui mkubwa wa binadamu, akiua binadamu wengi sana na kunywa damu yao. Vita hii ilitokana na kwamba huyu John alikuwa akivunja sheria mara kwa mara, na sasa hiyo haikuwa nzuri sana kwa upande wa Roy pamoja na George Spencer. Baada ya kupambana naye na kumjeruhi, basi John ilibidi kutimua mbio. Picha linaanzia hapa. Karibu sana. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Hakikisha unabonyeza subscribe, hakikisha una share kwenye Facebook page yako.
又係一個晴朗嘅早晨啊！2年前嘅今日，有人話喺美國得，
Basi ilikuwa ni asubuhi moja, palikuwa na mtoto mmoja mkali sana akiwa katika ile kazi yake nyingine ambayo anapambana pambana inamsaidia kupata kipato, akisambaza magazeti mtaani.
話喺東京2個禮國嘅嚟，
Mtoto huyu mkali kabisa alikuwa basi katika sehemu tu ya majukumu yake ya kazi ya kila siku.
你又咩奇遇呢？
Wakati akipitapita aliokota sarafu moja ambayo hakika ilikuwa ni ya kitofauti sana. Binti huyu amefundishwa kutunza fedha. Anasema leo ni siku yangu ya bahati. Binti huyu anaitwa Loki Hay. Na hatimaye basi siku inaanza vizuri, muda wa kuwahi chuo, binti naye alikuwa akiingizana chuoni. Kama ambavyo unaona usafiri wake ulikuwa ni wa baisikeli. Baisikeli yenyewe ilikuwa ya kimagumashi, mambo kibao.
小白捱埋呢年，等我畢業先好光榮退休啊！
Anasema malengo yangu mwaka huu nataka nihakikishe kwamba nita graduate. Huyu alikuwa ni moja kati ya mshikaji wake wa nguvu sana, anaitwa Ngai Sam.
小白喎，我個個朋友都對我好好嘅，夠義氣抵得諗。
Unajua marafiki zangu wanakuwaga wananijali sana, siwezi kuwachukulia poa hata kidogo.
送早餐，
Leo nitakununulia chai.
你個衰！
Anamwambia Sam, mbona unanifanyia utani wewe?
我整㗎，我俾你㗎咋。
Sikiliza nikwambie, nitakutengenezea sandwich. Ah, mama yangu ananifundisha mbona kutengeneza sandwich, najua sana mimi. Miongoni mwa wale mabinti wakali kabisa ambao basi chuoni kila mtu anashoboka nao ni pamoja na huyo ambaye unaona amepiga miwani hapo.
咦咦，你咁整架車好有創意喎！
Usije ukaniambia leo mnasaidiana mpaka kutengeneza na baiskeli aisee.
嘢都叫
Hatari kabisa.
我媽真係講得冇錯㗎，有啲人讀咁咋？
Wewe, kumbe mama yangu alikuwa yuko sawa kabisa. Watu kama nyinyi hamjifunzi kabisa, hampendi kuheshimu wengine.
我哋唔好換走佢。
Jamani, msipoteze muda.
係啊，我都想投
Saizi ni muda wa kwenda darasani. Haya, fanyeni haraka basi muondoke.
條路佢
Kila kitu mtu akifanya mnalalamika tu.
算啦，夠鐘上堂，搞翻喺人哋度，人哋講咩？
Achana nao bwana. Hawa wanaga utu kabisa hao. Binti akiwa anainamisha inamisha mkoba wake, ghafla ikadondoka ile sarafu ambayo aliiokota wakati alipokuwa akipiga part time job yake. Basi almanusra ilikuwa itokee ajali. Kuna mwamba mmoja alikuwa anatokea na basi ilikuwa kidogo tu angemgonga. Tunapata kuona basi huyu ni yule mwamba anaitwa Roy. Jamaa ni nusu binadamu nusu vampire.
你想死都唔好累人啦。
Vipi kama unataka kufa usihusishe kila mtu katika mipango yako wewe.
咩人嚟㗎？一嚟咁鬼冇事啊！
Oya vipi? Jamaa na amekuumiza au imekuwaje? Hapana bwana, sijaumia wala nini. Basi siku inapoanza, binti kile ambacho anaingiza kila siku yeye huwa anahifadhi katika loka yake chuoni. Ah, naona kuna mtu leo ameokota pesa leo.
我淨係
Ndio maana sionagi kama unajali watu wakikuchukulia poa.
心其實可以好簡單嘅。
Unajua kuishi maisha ya kawaida, unaishi kwa furaha sana.
今朝又漏咗個電話喺廚房。
Oya, umesahau simu yako chooni kule. Binti anaitwa
唔該晒啊！
Angela, utamuita Angela ukipenda au Situn.
哇，又俾咁多錢我
Oya, kwa nini unanipatia miela yote hii?
下午茶慳5蚊，OK 咯。
Sikiliza, hii ni coupon. Itakusaidia kusave kama $5 hivi ukienda kila siku kantini.
嗰個靚仔轉
Angalia, kuna habari zinazagaa kwamba chuoni hapa tuna bonge la handsome boy ameingia.
佢啩？
Hapana, haiwezekani ni yeye. Ndo nakwambia sasa.
個貴族收養咗，個名叫我
Basi huyu ni Roy ambaye walikuwa wakimzungumzia, kijana ambaye anatokea London.
1 米8。
Inasemekana kwamba aliishi huko, umri wake miaka 23. Madem basi wakaanza kushoboka naye kabla hata hajaingia darasani.
佢仲未有女朋友，
Na inasemekana kwamba hana girlfriend, unajua eh?
似乎對佢。
Inaonekana tayari ushamzimikia wewe.
靚仔有型才，貴族。
Ndiyo, sasa kama mtu handsome yuko poa, mwanafunzi fulani hivi mwenye vipawa kibao, kwa nini nisidate naye?
我去咗洗手間啫喎，咁多人嘅。
Nilikuwa nimeenda uani muda sio mrefu tu, nimekutana na kijana mmoja hivi handsome kinoma. Sasa tazama, darasa zima likawa linasikilizia kumwona huyo Roy sasa anafananaje.
晨，早晨，
Habarini jamani za asubuhi. Good morning, good morning.
在座都同
Good morning professor.
唔知大家係對歐洲歷史有興趣啊？
Sijui kama kila mtu anapenda kujifunza historia ya Uingereza.
呢一件，OK，上次功
Lakini leo kabla ya kuendelea, nataka kwanza tuanze kwa kuangalia homework ambazo nimewaachia. Haya, Fazi njoo mbele.
呢份功課有內容有見解
Kwa mtihani kama huu ambao ameufanya Fazi, inaonyesha wazi kwamba huyu anaelewa nini kinatakiwa kufanyika darasani.
嘅爆Well 駱希南，你交份乜嘢俾我啊？有果汁漬、茶漬，仲有豉油漬，
Msala aliyokuwa nao Lok Heilam, mwalimu anasema hebu tazama karatasi yako, mara kuna ubwabwa, mara chai, mara sijui umepaka vitu gani.
Professor，所以冇時間出。
Ah, naomba unisamee mkuu, nilikuwa nimechelewa kidogo, nilikuwa na haraka, ikatokea tu kwa bahati mbaya.
垃圾。
Sasa profesa alitupa ile assignment mbali, lakini ndipo sasa anaingia Roy, na alipoingia tu muda ule basi alizinasa zile karatasi. Mwamba aliingia kwa mikwara kabisa. Wengine hawakupenda kuona jinsi ambavyo mwamba alikuwa anajishaua. Oya Fazi, unaonaje? Basi Fazi kwenda faster tu kujitambulisha. Mimi naitwa Fazi, ndio mwanafunzi bora hapa darasani. Wala mwamba hakutaka kushoboka naye. Tazama jinsi ambavyo mademu wamewahi kukaa naye karibu. Profesa anashangaa. Sasa kila mtu anataka kuongea naye. Jamani, mimi naitwa Mary, mimi naitwa Magdalena, mimi naitwa sijui Fau. Kaeni kimya, tunataka kuendelea na lecture hapa.
我哋繼續上一次貨幣與文化變遷喺18世紀
Tukizungumzia karne ya 18 huko Ulaya, palikuwa na aina fulani ya hela ambayo ilikuwa ikitumiwa na familia maalumu ya Dudley.
嗰種當時德利族 嘅
Wakati huo walikuwa wakiitumia nembo hii unayoiona.
神秘嘅達德利家族嘅時候，
Sasa tuliiona hii tattoo katika mkono wa yule John Dule wakati picha limeanza mwanzo kabisa.
曾格雷。